Mume alipoingia akamwambia, mke wangu, funga macho, funga macho mke wangu. Amwambia, umri huu tena mambo ya kufunga macho? Manake mapenzi ya yetu ni siku za mwanzo tu, yakipitwa na mwaka yameisha. Wasema bwana mmoja alioa akamchukua mkewe safari, wakashukia hoteli mzuri. Wakati wanatoka kwenda kula dina chini, washuka basi yule kwenye zile stea akateleza, yuanguka, hakufika chini na yule bwana harusi alivyomnyaka kama goalkeeper mzuri wa Yanga, eh? Nilijua mtacheka. Ikabidi amwambia mke wangu, huwezi kugusa chini na mimi niko hapa. Baada ya mwaka wakarudi tena kukumbuka siku yao walioana, wakatembelea nchi ile ile, hoteli ile ile. Mwanamke akateleza pale pale, hakunyakwa. Alimwambia, basi we kila siku hivi una macho. Mwaka mmoja tu hakuna kudakana tena. Sasa huyu kwa miaka 7 mumewe amwambia funga macho. Alipofunga macho akamvalisha saa. Mwanamke akacheka sana mpaka mume akapata wasiwasi, wacheka nini mke wangu? Akamwambia nacheka kwamba nimekumbuka maneno ya mlezi bora Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Nimewahurumia mtoto yatima nikampa zawadi ya saa. Mwenyezi Mungu ameniletea saa mpya tena kwa mapenzi inayotoka kwa mpenzi wangu mume wangu.